Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, karibuni leo Dominika ya 4 ya Kwaresma, na Dominika ya leo Mama Kanisa anatufundisha kuhusu huruma na upendo wa Mungu. Mungu anayetupenda kila mara, Mungu anayetusamehea kila wakati, na Mungu ambaye hahesabu kasoro zetu. Yeye ni Baba ambaye anatukumbatia licha ya yale mabaya ambao tumeyafanya. Yeye ako pale ili wakati ambao tunamuendea aweze kutualika, kutufanyia sherehe na kufurahi pamoja nasi. Lakini mara nyingi sisi si wepesi wa kuomba msamaha, sisi wepesi wa kumrudia Mungu kwa sababu ya labda zile dhambi ambazo tumefanya, ama ule ukaidi ambao tunaweza kuwa nao, ama ile hali ya kutawaliwa na yule mwovu shetani ambaye anafunga macho kiasi hatuwezi kuona huruma na msamaha wa Mungu. Basi tuombe katika Dominika ya leo ili Mungu ajasidi kutukumbatia, atujaze neema zake na upendo wake. Na uzito wa masomo ya leo tuanze na katika Injili ya leo ambayo iliandikwa na Injili na Mwinjili Luka sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 3, 11 hadi 32. Mara nyingi tunaita ile Injili ya mtoto mpotevu ama Injili ya baba ambaye ako na huruma kwa watoto wake. Lakini ningependa tuiangalia katika hali tofauti. Tuseme ya kwamba wale watoto wawili ambao walipotea na yule baba ambaye anapenda kuwakumbatia watoto wake licha ya yale magumu ambao wameyafanya. Na tunaona kuna hao watoto wawili, yule mdogo aliomba apatiwe vitu vyote vile ambavyo vilikuwa vyake, na akaenda akasitumia kule nje, akaenda kufurahia, tuseme akaenda kupotea kule nje. Hakupotea ndani ya nyumba, lakini akapotea kule nje wakati ambao alipatiwa chochote ambacho alikuwa anadhania ni cha kwake, akaenda akikitumia. Na kuna huyu mtoto mkubwa ambaye na yeye pia alikuwa amepotea ndani ya nyumba. Yule wa kwanza alipotea nje ya nyumba na huyu wa pili amepotea ndani ya nyumba. Yeye amesahau ya kwamba mali ya baba yake ni yake, anaona kwamba sio yake. Na ndio sababu unaona kwamba yeye hataki hata kuingia ndani ya nyumba, yeye anatafuta raha kule nje. Na ndio sababu anasema kwamba apatiwe kile ambacho, apatiwe ndama mmoja aende akasherehekee na marafiki zake kule nje. Na hivyo hivyo tukiangalia katika huyu mtoto wa kwanza ambaye ni mtoto mdogo, tunaweza kusema kwamba alitafuta furaha kule nje. Yeye alilazimisha apatiwe fungu lake. Kwa hivyo aliambia baba ampatie kile cha kwake, akidhania kwamba atafurahi, na kumbe ikaisha. Na hivyo ndio tunaona kwamba mara nyingi unaweza lazimisha kitu ukidhania kwamba utapata furaha, lakini hata ukose hiyo furaha. Unaweza kulazimisha uongozi, unaweza kulazimisha hata kazi, vile vile unaweza kulazimisha biashara, unaweza kulazimisha pesa, lakini hata hivyo ukose kupata, ukose kufurahia kulingana na vile ulikuwa unawazia. Na hivyo hivyo yeye alitamani kutafuta hiyo furaha kule nje. Kwa hivyo yeye akaenda kufanya furaha ama akaenda kujivijari rafiki zake kule nje. Na hivyo hivyo yeye hata mwishoni kile ambacho alikuwa anadhania ni cha kudumu hakukipata. Kwa hivyo akachukua mali yake akisubiria kupata furaha ya muda mrefu, lakini hakupata. Akadhania kwamba kule nje ndio kuna furaha, akasahau baba yake alikuwa na vitu vingi na vizuri. Na hapo ndio tunaona kwamba saa zingine unaweza kuacha ndoa yako ukidhania kwamba wanawake wale wengine ni wazuri ama wababa wale wengine wako kule nje ni wazuri, na kumbe hata huko hakuna furaha. Mara nyingi hata hivyo hivyo unaweza hata kuacha kanisa. Unaacha kanisa Katoliki ukidhania kwamba kanisa nyingine ndio nzuri na ndio ya kupendeza, unaenda unakuta kwamba hata sio vile ulikuwa unadhania. Ama saa zingine unaweza kuacha maadili yale ambayo yanakuunganisha na mama kanisa, maadili ambayo yanakuunganisha katika ndoa, maadili ambayo yanakuunganisha katika jumuiya, na unaanza kusema kwamba unataka uhuru wa kule nje, na kumbe huku hata hanasa huko ni za muda. Ndugu zangu, usikimbilie kule nje ukidhania ndio kuzuri zaidi. Unaweza kuchomekea huko.
Usiache mke wako kusema wale wake wengine ama wale wazee wengine ndio wazuri, unaweza kuchomekea huko. Hivyo hivyo hata kanisa, usiache kanisa ukisema kwamba huko ndio kuna roho. Kanisa huyu roho yuko. Kwa hivyo katika maisha yetu, kama katika hali hiyo, unakuta kwamba wewe unaweza kuwa uko pale na unadhania kwamba kule nje ndio kuzuri, na utaenda kufanya hivyo hivyo wakati ambao unafungua macho. Wakati ambao unafungua macho ndio unakuta kwamba ulidanganyika, ulipoteza muda, uliharibiwa pesa zako, uliharibiwa ndoa, uliharibiwa imani, uliharibiwa maadili, kwa sababu ulikuwa unadhania kule nje ndio kuna kuzuri. Chunga usiweze kupotea kule, usilazimishe vitu, usipatie muda, ulazimishe hata ndoa, usilazimishe hata kazi. Haya yote yatakuja. Na hivyo hivyo unaweza kujiuliza, je, uko na nguvu za kukosa na kutembea kuomba toba kwa sababu ya yale magumu ambayo umeenda kuyafanya kule nje? Na kwa sababu kama utakuwa hivyo, hautakuwa na nguvu za kuweza kurudi, kwa sababu huyo mtoto baada ya kujirudia ndio hivyo hivyo aliweza kupata wazo ya kwamba ni afadhali arudi ili aweze kurudi kwa baba yake. Je, kwa nini ufurahie kule nje na kwa baba kuna mengi mazuri ambao unaweza kuyapata? Kwa nini uende kufurahia ndoa yako kule nje na katika ndoa yako kuna mazuri? Kwa nini uende kule nje na kuna kanisa yako ambayo kuna kile chema na kizuri? Na hivyo hivyo tunaona kuna huyu baba mkubwa, huyu mtoto mkubwa ambaye amepewa vitu vingi na baba yake, lakini tunaona yeye hata hajaridhika. Hata babake anamwambia kwamba yote niko nayo ni yako, lakini bado hajaridhika kiasi kwamba anamwambia afadhali ampatie mwanadamu mmoja aweze kwenda kufurahia na rafiki zake. Yeye ako ndani ya nyumba ya baba yake, baba yake amempatia vitu vyote, lakini hata yeye mwenyewe amepotea, kwa sababu hata haoni dhamana ya zile vitu ambavyo viko pale ndani ya nyumba. Na ndiye yeye anaona kwamba hata afadhali apatiwe mwanadamu mmoja aende akafurahia na rafiki zake. Yeye pia amepotea, ako ndani lakini amepotea. Kwa hivyo na hata na sisi pia tunaweza kuwa na kama huyu mtoto mkubwa, uko ndani ya kanisa lakini umepotea. Hata sakramenti zinakushinda, hata sala zinakushinda, hata ekaristi inakushinda. Unaweza kuwa unapokea hiyo ekaristi lakini unakuta kwamba hata hujui ni kitu gani ambacho unakipokea. Unaenda kanisani lakini hata huna mbele wala nyuma. Unasikiza neno la Mungu lakini hata haikusaidii. Wewe katika ndoa uko pale, umeolewa, ni mke ama wewe ni mume, lakini hata dhamana hiyo ndoa hata hujui, hata siri za hiyo ndoa haujui. Unaweza kuwa unatoa zaka, unatoa sadaka, lakini hizo zote hata hasija kusaidia kwa sababu hata uoni dhamana. Kwa hivyo uko kanisani na umepotea, uko katika ndoa yako umepotea, hata uko katika hali ya kupokea sakramenti lakini umepotea, hata hujui ni kitu gani ambacho unakifanya. Na hivyo ni lazima hata katika hali hiyo tuweze kuona yule baba ambaye anataka kukutumbatia huyu mtoto mdogo, huyu mkubwa, baba alikuwa anataka kumkumbatia, lakini hata hakuwa anataka kuingia pale ndani, kwa sababu hakuwa na kitu cha dhamana kiko pale katika ile nyumba ambayo alikuwa anaishi. Kwa nini basi wewe usione yule Mungu ambaye anataka kukumbatia katika magumu yako? Kwa nini usione yule baba ambaye anataka kukumbatia katika shida zako? Kwa nini usione yule baba Mungu anataka kukumbatia katika majaribu ambayo unayapitia? Huyu baba hata hakuwa amekaa ndani, alikaa pale nje, na ndio sababu akaona watoto wake wakija. Ni ishara ya kwamba ni Mungu ambaye anatuona kila mmoja wetu. Ako pale nje anataka kutukumbatia, ako pale nje anataka kutuona, ako pale nje anataka kutusaidia. Lakini ni mara ngapi ambao tunaona huyu baba na tunaenda kumkumbatia? Wakati ambao alifika hao watoto, hata hakuwauliza kasoro zao, hakuwauliza magumu yao, lakini aliwakumbatia. Mungu wetu atuhesabii zile dhambi ambazo tumezitenda, yale kasoro, zile kasoro ambazo tuko nazo, ama yale magumu ambayo tuko nayo. Yeye yuko pale ili atufanyie sherehe. Alifanyia yule mdogo sherehe, na alikuwa pia anatarajia huyu mkubwa pia ashiriki hiyo sherehe, lakini akakataa.
Mungu wetu ni yule Mungu ambaye amejaa upendo na anataka kila mmoja wetu tuweze kuingia katika ile sherehe, kwa sababu sisi ametuita tuingie katika uhusiano. Ni yeye ambao ametuokoa, ni yeye ambaye ametulinda, na hiyo ndio wazo ambalo tunaliona katika hilo somo la kwanza. Tunaona kuna furaha na sherehe kwa wana wa Israeli ambao katika hiyo somo la kwanza ambalo limetoka katika kitabu cha Yoshua sura ya 5 aya 9 ya 10 hadi 12, tunaona hao wana wa Israeli baada ya kufika nchi ya ahadi hawakuingia kule wakiwa na Musa, lakini waliingia wakiwa na Joshua, na hivyo hivyo wakaweza kufanya sherehe na wakafurahia kule Gilgali, na hiyo ilikuwa katika tambarare ya Yeriko, wakasherehekea Pasaka, na tunaambiwa hiyo ndiyo siku ya mwisho wao kula mana, lakini waliweza kula chakula cha nchi ile. Na tunaambiwa kwamba Mungu alifingirisha aibu juu yao, jinsi ambavyo walikuwa wanateseka kule Misri aliwaondolea, na hivyo hivyo wakala chakula cha nchi na sio mana. Ndugu zangu, Mungu anapenda kutufanyia sherehe kwa sababu yeye anataka kutuondolea aibu zile ambazo tumezipitia. Mungu anataka kukuondolea aibu ya dhambi. Mungu anataka kukuondolea tena ile aibu ya vile watu wanavyokucheka, yale mangumu ambayo unayapitia, si ile kislani unavyovipitia, na yale pia madharau unayoyapitia. Mungu anataka kukuondolea ndiyo uweze kula chakula kile ambacho anakupatia, na hiyo ni furaha yake, ni baraka zake na ni neema zake. Yeye anataka uweze kufurahi, lakini hatuwezi kufanya ama hatuwezi kupatiwa haya yote kama sisi sio waaminifu. Ni lazima tuwe waaminifu na tuweze kumtegemea Mungu katika maisha yetu. Tukumbuke vile Mungu anataka kukutoa katika shida za ndoa, vile Mungu anataka kutoa katika shida za kazi, vile Mungu anataka kutoa katika mahangaiko ya kila siku. Ni lazima wewe mwenyewe uweze kumtegemea Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kama tutamtegemea Mungu, yeye tutaona jinsi anavyoonja. Na ndio sababu katika Saburi ya leo anasema kwamba ojeni muone jinsi Bwana alivyo mwema. Tuonje tuone jinsi Bwana alivyo mwema. Na kwa nini tunamuonja? Kwa sababu katika kitabu waraka wa pili wa Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho sura ya 5 aya 17 hadi 21, ambayo ndiyo somo letu la pili, anasema kwamba mtu akiwa katika Kristo ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, yapya yamemfika. Na haya yote yanatoka kwa Mungu. Yeye ametupatanisha naye kwa ujumbe wa Kristo, akatukabidhi sisi kazi ya upatanisho, kusudi asiwahesabie watu tena makosa yao. Kwa hivyo kila mara tutaweza kufurahia ama tutaweza kusherehekea kwa sababu Kristo tumemfanya kama msingi wa maisha yetu. Yeye ndiyo patanisho, yeye ndiye amekuja ili tuweze kukaa ndani ya Kristo, kwa sababu tu viumbe vipya ndani mwake. Ndugu zangu, kama tunataka tusipotee katika maisha, tunataka tusipotee katika kanisa, ukitaka usipotee katika ndoa yako, mtegemee Yesu Kristo. Mtegemee Mungu katika maisha yako, mtegemee katika kazi zako, mtegemee katika yale yote ambayo unayafanya, na ujua kwamba Mungu hayuko ili atuhesabie makosa yetu. Anatupenda, anatujali, amenyoosha mikono yake ili aweze kutukumbatia. Ndugu yangu, usipotee ndani ya imani yako, na hivyo hivyo usiache imani yako ndio uweze kutoka kule nje ukidhania kwamba mambo yatakuwa mazuri. Hapana, usisahau unaweza kuwa ndani ya kanisa na upotee, na hivyo hivyo hata ukitoka nje ya kanisa unapotea. Unaweza kupotea ndani ya ndoa yako, na hivyo hivyo ukiacha ndoa yako uweze kupotea. Cha maana ni nini? Jiweze kumkubali Yesu Kristo na uweze kumwomba toba, na kila mara uweze kumwona ni Baba ambaye amejaa huruma na upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe.
Baba Mama, tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Kila mara unatualika kwa sherehe, kwa sababu unayaona yale ambayo tunayapitia. Unajua shida za wale ambao wako katika ndoa, wale ambao ni wagonjwa unawajua, wale ambao wana kazi, wale ambao wanahangaika, unajua shida zao. Yesu mwema, tukumbatie, tusamehee dhambi zetu, na kila mara tuweze kuona furaha ya kuwa karibu na wewe. Tusiweze kukasirika na tutoke karibu na wewe, lakini tukae ndani na karibu nawe. Natuomba hayo kwa njia ya Kristu na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema.